Kila mtu aliyezungumza akiwatakia heri ya Krismasi ameanza kwa kusema kwa niaba ya fulani na fulani na fulani. Sasa nashangaa mimi nitasema kwa niaba ya nani? Because of that, ningewaomba watumishi na mapadri ambao wako hapa mbele ili wasimame tuweze kuwaimbia Wakristu wimbo wa kuwatakia Krismasi njema. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Asanteni. Basi ningependa pia kuwashukuru sana watoto, wazazi na wasimamizi ambao watoto wao wamebatizwa leo. Ni furaha kubwa tunaposherehekea Krismasi ambayo ni sherehe ya mtoto Yesu. Popote pale alipo, anajua kwamba watoto wanazidi kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana kwamba si wale waliomkataa, bali wale ambao walimkubali na wakamkumbatia. Na hivyo tunawatakia kila heri na mafanikio na malezi bora ya watoto hawa. Kwa kwaya yetu ambao wametuimbia vizuri, napenda kuwashukuru sana. Tangu juzi wakati wa Christmas carols mlituburudisha vizuri, mtuliandalia sherehe nzuri, na nilifurahia nikiambiwa kwamba actually ilikuwa si uimbaji tu, lakini maandalizi yote including mankuli ni ninyi ambao mlishughulika. Na hivyo nawashukuru sana, nawatakia kila la heri. Kwa Wakristo wetu wa Malindi nawatakia kila la heri, na pia kuwakumbusha kwamba mwaka ujao kutoka mwezi wa pili Februari, taifa nzima, all the dioceses in Kenya, watakuwa na uchaguzi wa kanisa. Mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa kitaifa wa kisiasa. Mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi wa kanisa kuanzia ngazi ya jumuiya hadi ngazi ya jimbo. Na kwa hivyo wale ambao wamo katika uongozini sasa, naomba mwanze kuweka vitabu vyenu vizuri, ili wakati utakapofika wa handover iwe ni handover iliyo smooth na iwe ni handover ambayo inaashiria uongozi mpya. Na tunakumbushwa kwamba tu ni wale ambao wameserve term moja peke yake ya miaka 3 ambao wanaruhusiwa kuchaguliwa tena kwa mara ya pili na ya mwisho. Lakini kama umechaguliwa na umetumikia miaka 6, sasa tunakuomba utoe nafasi kwa wengine ili tupate viongozi wapya. Wewe utakuwa consultant wetu, lakini hautakuwa mstari wa mbele, kwa sababu kama baada ya miaka 6 hujatayarisha viongozi wa kukurithi, sasa lazima tuanze kushuku uongozi wako, na kitu ambacho hatuwezi kukurudia ni kukurudisha tena. Na kwa hivyo tunawatakia wale viongozi ambao wametumia sasa hivi baraka nyingi kwa kujitolea kwenu, lakini tunaomba kwamba tusiwe na kampeni zozote. Ukiona mtu anapigania kampeni kuwa kiongozi ndani ya kanisa, lazima uweke question mark. Ni kitu gani hapo ndani amekiona ambacho anakimezea mate? You have to ask yourself, because in the last analysis ni kazi ambayo inachukua muda wako mwingi sana. So it is actually an exercise in our own building the church. Malipo yake si hapa duniani. Kwa hivyo mtu ambaye anatarajia mafanikio ya aina yoyote ndani ya uongozi, tayari unajua hapo kuna shida mahali. So tuchagueni viongozi ambao mnawajua wanaweza kutusaidia kuelekea mbele, hasa katika jimbo letu ambalo tunajitahidi kuwa a self-sustaining church, tukijua kwamba mbali na makanisa 4 5 ya hapa mjini, makanisa yetu mengi karibu ya 20 ni makanisa ambayo yamo mashambani.
Tunafanya kuhubiri Injili kwa mara ya kwanza. Mara nyingi unapata watoto au watu wazima, Jumapili hii unawapata, Jumapili ijayo huwapati. Na hivyo basi ni juhudi yetu, ni bidii yetu hapa tulioko Malindi kuweza kuinua jimbo letu. Na ningependa kuchukua fursa hii basi kuwashukuru nyote ambao mlifanikisha mchango wetu wa harambee, na Mungu azidi kuwabariki. Kwa wageni wetu ambao mko hapa Malindi kwa likizo au kwa holiday ya Krismasi, karibuni sana Malindi, karibuni sana kwa parokia ya Kathedrali. Tunafurahi kushiriki na ninyi. Ni ishara ya kwamba mnabebana na imani yenu kila mnapokwenda, na tunafurahi kwamba ndani ya tafrija mbalimbali mmeweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki misa, na hivyo basi tunabayani baraka za kipekee kwa kila mmoja wenu na kwa familia zenu na marafiki zenu. Ninyi mmekuwa marafiki zetu wa imani, na tunaomba tuendelee kwa moyo huo huo. Kwa wote ambao wamehudumu katika nyadhifa mbalimbali mwaka huu na hatukupata fursa ya kuwapongeza na kuwashukuru, tunawashukuru na tuwaombea Mwenyezi Mungu azidi kubariki talanta zenu, the time ambayo mmeidonate katika uongozi na pia sadaka mbalimbali na michango mbalimbali ambazo mmetusaidia nazo.